Mamilioni ya mifugo wakiangamia na kuacha wengi na jinamizi la njaa, mbali na kudidimiza njia ya kujipatia mapato, kwani wengi ni wafugaji.
It's a clear indication that we need to move from rain-fed agriculture to irrigation because of the current situation when it comes to drought and also climate change. There is need to really shift our minds and our way of doing agricultural produce from the rain-fed agriculture, and then we move to irrigation.
What they are lacking is only water. If we are giving that opportunity, these people, the northern region people, can go farming and grow enough food to sustain the northern people and even the entire larger Kenya.
Akizungumza baada ya kuzuru mashamba yanayoshiriki unyunyizi maji na kuzindua visima eneo la Habaswein, kaunti ya Wajir, katibu katika wizara ya maji Kiprono Rono amesisitiza kuwa eneo hilo lina uwezo wa kukuza lishe tosha kwa wakazi, kwani ardhi yake haijatumika kwa kilimo kwa muda mrefu.
Government has a good plan for people of Wajir County when it comes to water. Over the last 7 years, the government has been trying to really harvest some water in parts of the Wajir, because Wajir, you are placed. You have a number of aquifers here where there is a lot of underground water, which if we harvest this water, it will be enough for irrigation and also for domestic.
But we want to tell everyone in Wajir County and ASAL areas, let's change our perception, our culture, our way of doing things. It's not business as usual. We need to embrace agriculture.
Types of fruit, this is palmogram, we have citrus fruits, we have green grams, we have maize, we have onions, all sorts of vegetables and fruits.
Katibu huyo pia alidokeza kuwa mabadiliko ya tabia nchi yameifanya vigumu kubaini misimu ya mvua na hivyo kuashiria wakati wa kutotegemea mvua kufadhili kilimo bali kushiriki njia mbadala ya kunyunyizia mashamba maji. Katibu alifichua kuwa serikali ilikuwa katika jitihada za kutekeleza mikakati ya kudumu kama uundaji wa mabwawa na visima kufadhili kilimo.
So it's us, Wajir County people, to wake up from the sleep, to work hard, to feed ourselves and feed the rest of Kenyans.
Maybe to improve on the food production and the livelihood of the people of Wajir. But we are back to really looking for water. Yet the government plan, which was to harvest water for people of Wajir so that you can have what is called sustainable supply of water for irrigation and for domestic, was stopped because of the politics here. I want to request that going forward, as a team and as leaders, we want to team up together so that we can have this particular project continue.
Mbunge wa Wajir Mashariki Yusuf Farah alisema kuwa ni jambo la kipekee kwamba licha ya panda shuka za eneo hilo, kunao waliotumia rasilimali finyu zilizopo kuendeleza kilimo kwa kunyunyizia maji, akiwataja kama kielelezo cha uwepo wa nafasi ya kujitosheleza kwa chakula.
So I want to urge my able PS to look at the people, the farmers here, to give them more boreholes so that they can grow enough food to sustain the area people and also they can sell.
Katika maeneo mengi kaskazini mwa Kenya, mvua imeadimika haswa katika kipindi hichi cha ukame, utabiri wa hali ya hewa ukikatisha tamaa kwa kutabiri kutarajiwa kwa kiwango cha chini cha mvua katika ukanda huo.